Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuamsha asubuhi ya leo tukawa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda kuipongeza hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hotuba ya bajeti ya serikali na mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachukua fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi mbalimbali anazozifanya katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, kukua katika uchumi pamoja na kuinua maisha ya mwananchi mmoja mmoja katika nchi yetu ya Tanzania. Napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake mbalimbali anazofanya katika kuhakikisha Zanzibar inakwenda mbele na inasonga mbele kiuchumi na kimaendeleo pamoja kunyanyua hali za wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naibu wake, katibu mkuu, naibu katibu mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya na mashirikiano ya pamoja hadi kufikia kutuletea changamoto za wananchi mbalimbali, changamoto za wakulima, wavuvi, wafanya biashara na wananchi kwa jumla. Nawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri na wizara yake kwa kututambua sisi asasi zisizo za kiserikali NGO, akatuweka katika bajeti yake kwamba na sisi tumechangia katika uchumi wa taifa. Kwa kweli taasisi zisizo za serikali zinafanya kazi kubwa katika kunyanyua maisha ya mwananchi, kutatua changamoto za wananchi, kutatua changamoto za ajira, lakini kuinua uchumi wa nchi. Ni vyema sasa michango yetu nayo ikatambuliwa na thamani gani tumewekeza katika mazingira yote, katika maeneo yote ya sekta zote za uchumi, maendeleo ya jamii na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kupongeza bajeti hii kwa kuondoa ushuru katika mazao ya kilimo, ufugaji, viwanda na biashara. Lakini pamoja na kuondoa ushuru huu wa forodha, tusisahau kuzingatia mazingira. Katika bajeti zetu zote tuhakikishe kwamba pamoja na mambo yote tunayoyafanya kuilinda nchi yetu na mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na katika bajeti imo Mheshimiwa umetenga fedha kwa ajili ya mazingira. Ni vizuri sana tukawa na fedha zetu za ndani za kuwekeza katika kuhifadhi mazingira yetu ya nchi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili napenda kuchangia kwamba pamoja na mambo yote tunayoyafanya ya kuwekeza, lakini tutenge ardhi katika maeneo muhimu ikiwemo uhifadhi wa misitu, uhifadhi wa uoto wa asili, uhifadhi wa maeneo tengefu kwa ajili ya kulinda mazingira ya nchi na kukabiliana na tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili napongeza serikali kwa kuondosha ushuru katika uwekezaji wa mbolea na viwanda vya mbolea. Ni kweli itasaidia kutatua changamoto za mbolea katika nchi yetu, lakini pia nashauri katika uwekezaji huo wa mbolea tusisahau mbolea zetu za asili, kwa maana ya kuhifadhi ardhi yetu iendelee kudumu na kutumika milele na vizazi vijavyo. Nahamasisha pia katika mipango inayokuja tuwekeze pia katika kilimo hifadhi na kilimo hai. Kilimo hifadhi na kilimo hai kitakwenda kulinda afya ya mimea yetu na mazao tunayozalisha, hatakuwa hayana kemikali, lakini pia tutahifadhi ardhi na udongo wa nchi yetu kwamba usiendelee kuharibiwa na kemikali za viwandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea katika hicho hicho kilimo, kuna kilimo cha mazao ya bustani na mboga mboga. Kilimo hichi kimetokea kuwa na soko kubwa duniani na tunaingiza fedha nyingi za kigeni kupitia kilimo hichi cha bustani na mboga mboga. Lakini narudia kusisitiza kwamba kilimo hichi kuna baadhi ya maeneo wanakata miti mikubwa, wanaondosha uoto asili, badala yake tunakwenda kupanda bustani na mazao ya mboga mboga. Hili tulitizame kwa upana wake pia. Ndio nikasisitiza kwamba tuweke na maeneo ya kuhifadhi uoto wa asili na misitu, kwa maana kila bidhaa zikiwa nyingi huko duniani, na sisi kilimo tutaongeza kupanua maeneo.
Tukipanua maeneo tunakata miti ya asili, tunakata na misitu, lakini tunapanda mboga mboga. Naomba hili tuliweke angalizo katika mipango yetu ya maendeleo kwa kila mwaka. Na hii inakuja pale kusisitiza kwamba kupima maeneo yepi ya kilimo, yepi ya ufugaji, yepi ya viwanda na yepi ya uhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, naipongeza serikali kwa kuondosha ushuru wa ongezeko la thamani katika taa za sola pamoja na vifaa vya kutengenezea sola. Lakini katika hapa nilikuwa nauliza serikali inijibu kwamba katika kusamehe hizi tozo na kodi inaunganisha na ile mitambo ya kusukuma maji katika visima vyetu. Kama hicho hakipo, na shauri serikali mitambo ya kusukuma maji katika visima vyetu viondolewe kodi, kwa sababu uwekezaji wa visima vya maji kwa kutumia diesel na petroli tumegundua kwamba ni gharama kubwa ya uendeshaji, na hivyo mzigo unamwelemea mwananchi anayetumia maji. Nia ya serikali yetu, nia na rais wetu kuhakikisha mwanamama anamtua ndoo kichwani, lakini wananchi kwa ujumla wanapata maji safi na salama. Kwa hivyo tukipunguza kodi kwenye vifaa vya kusukumia maji katika visima vya maji, itasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa visima vya maji na maji yatakuwa yanapatikana kwa bei nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea kwenye sekta ya uvuvi, naipongeza serikali sana kwamba sasa tumejipanga katika uvuvi wa bahari kuu, na serikali ina mpango wa kununua meli za uvuvi. Ushauri wangu, pamoja na kujiingiza kwenye uvuvi huo mkubwa kwa kununua meli, uvuvi wa bahari kuu, uvuvi wa kisasa, tusisahau wavuvi wetu wadogo wadogo. Wavuvi wetu wadogo wadogo na wao waende sambamba na ukuaji huo wa uchumi, kwa sababu bado zana zao ni duni, zana zao ni hafifu. Mvuvi anapokwenda baharini anajua kwenda, lakini uhakika wa kurudi hana, kwa sababu atachokutana nacho baharini hajui kama ni mawimbi makali au ni dhurba, au atapata samaki au hapati. Kwa hivyo uchumi wa huu mkubwa tuwachukue na wavuvi wetu wadogo wadogo ambao wametusaidia mpaka kufika hapa kwamba uvuvi bado Tanzania upo, tuwawezeshe kwa zana za kisasa ili na wao tuwainue kiuchumi, lakini pia waongeze mapato ya taifa na waweze kujitegemea na waweze kujiajiri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia nasema hivi, naipongeza sana serikali, tumuunge mkono rais wetu atuletee maendeleo. Nampongeza makamu wa rais, nampongeza waziri mkuu, nampongeza rais wa Zanzibar kwa juhudi kubwa anazofanya katika kuwaletea wananchi maendeleo, na sisi wananchi tuko bega kwa bega kuhakikisha maendeleo haya tunayapata, yanawafikia wananchi wetu, yanatufikia na sisi wenyewe na vizazi vyetu. Mwisho mwenyekiti, asante sana, kushukuru, naunga mkono hoja.